Maisha yetu ni magumu, ila dada zetu bado hatuonei huruma. Yeye unakuta mwanamke anakupiga mzinga season. Juzi episode ya kwanza, jana episode ya pili, leo episode ya tatu, mara leo jana laki, leo 200,000, kesho 300,000, na bado unamsave my sweetheart, sijui my wife. Kwa hiyo mimi nawashauri, ukimwona demu wako anakuchuna kila siku mara 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, huyo hafai, atakuwa kwenye simu msave vikoba. Umsave Finca, Tigo Pesa, M-Pesa au Saccos. Ndio hivyo, lazima mchane ukweli, japo mapenzi ni uongo. Lazima umdanganye, mapenzi ni uongo. Unakuta mwanamke wako kabisa unalala naye ndani ni muongo, hadi akikwambia bebi wangu usiku mwema, hadi utoke nje uhakikishe usiku kweli. Kwa maana kukwambia usiku, kumbe asubuhi. Na ugumu wa maisha unatufanya tuwe wabunifu. Unakuta sasa hivi nimepita juzi kati kwa mganga wa kienyeji. Yaani mganga kienyeji kaeka tangazo, karibu mganga wa kienyeji, mvuto, pete ya ajabu, sijui chuma ulete, huduma zitolewazo free wifi.
Seif bwana, umefanya vizuri, mimi nakupongeze kwa sababu wengine unaweza kukuta mtu mwingine anaongea maneno mazuri, mikono haichezi. Mwingine ana maneno nani, lakini mikono inacheza, maneno yake yako flat. Sasa wewe macho tumeyaona, miguu tumeona, tumeona mikono. Kwa hivyo kwangu uko poa sana.
Nashukuru sana.
Ulikuwa na story nzuri. Wewe uchekeshaji unaanza kwenye story, nini unataka kuchekesha, si ndio?
Ndio.
Uko vizuri, umefanya vizuri.
Uko vyema, una energy, kitu kinachotakiwa hicho. Uko poa.
Kwa hiyo yuko bie kitoko na ngai
Yeah, yuko bie kabisa. Eh, kabisa mwasiki toko.
we bala.
Yeah. Yeah.
Jamani, mazoea. Yaani na bali kuna vitu vingine, yaani watu ukishani, yaani mazoea yana asili hadi akili. Umeshazoea kufanya fanya vitu fulani fulani, mwisho wa siku yani yanaharibu hadi akili zako. Mfano mzuri hata wanafunzi mashuleni. Unabali wanafunzi wameshazoea kusutana. Kusutana sutana kusutana sutana. Sasa mwisho wa siku ile kusutana sutana juu misuto misuto inaingia hadi sasa, yani hadi inakuwa kama tabia. Unamkuta labda kuna mahafali labda kidato cha 4 pale, sijui mgeni rasmi anapewa dada asome risala. Kwa kuwa kashazoea kusutana, na angalia hata aina ya usomaji wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo ni risala ya kidato cha 4. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ilianzishwa mwaka 2000 ikiwa na vyumba viwili vya madarasa na wanafunzi 30, kati yao wanawake 15 na wanaume 15. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio ilifaulisha wanafunzi 7 mwaka wa kwanza. Yani unakuwa sasa kama unasutana. Kwa maana hivi vitu yani mazoea haya au tulishazoea kina dada, yani unamfuata dada labda leo. Sijui ni nini nakupenda, sijui ni nini, mtoto mzuri, una mguu wa bia, una mkono wa soda, umbo la furusana, sijui ni nini. Mwanamke anakuambia sijui jibu lako nitakupa kesho. Yaani nimeshazoelekaga, yani ukimtongoza mwanamke leo jibu kesho. Sasa mimi naamini kitu chochote kinacholala ni kiporo. Kwa hiyo mwanamke mimi nikikutongoza akaniambia jibu lako nitakupa kesho, nakwambia sitaki, sihitaji majibu viporo. Ndio bali mwisho wa siku ndio hivyo tunajikuta hata vya kwetu hatuvipendi. Yaani sisi Watanzania labda tulishazoea ile vya kwetu tunavidharau. Leo unakuta yule mzungu labda waliokuwa wanatoa maneno mbalimbali yanayoishi dunia, anaweza kusema oh, Martin Luther King alisema sijui mwana falsafa Martin Luther King alisema kuwa sijui education for life, sijui mwana diplomasia ya Marekani. Tunawapamba kwa majina mazuri kwa misemo yao. Ila sisi wale babu zetu wale waliosemaga labda mgagaa na upwa, aliwali mkavu, asiyesikia la mkuu vunjika guu, ambao maneno yanatusaidia sisi, lakini hatuwapi yale majina mazuri ya kuvutia, hatuwapi sijui profesa, hatuwapi nini. Sisi tunasema wahenga. Yaani sisi tunawaita wahenga, lakini wenzetu labda wazungu ndio sijui tunawaita sijui wana nini, wana diplomasia, sijui wana nini. Kwa hiyo yale mazoea mwisho wa siku yanazidi kutuasi. Wakati pale nakunywa soda na ndo daktari mwingine akaja akaniuliza akasema, asante sana, umechangia damu, umeokoa maisha ya watu wengine. Je, una swali la kutuuliza? Nikajifikiria nikasema ndiyo daktari, na swali la kuwauliza. Nikamwambia daktari, tabia ya mtu sipo ndani ya damu. Daktari akanijibu inavyosemekana kuwa ni kweli tabia ya mtu ipo ndani ya damu. Nikasema kama tabia ya mtu ipo ndani ya damu, mimi na tabia ya uongeaji sana. Kwa hiyo damu ambayo nimechangia hapa, naomba akaongezewe bubu. Na mimi naye ataongea. Kwa hiyo baada ya hapo tu daktari akashika tu na butwa. Nikaenda zangu. Sasa wakati naondoka sasa natoka nje, nikakutana na mama mmoja mjamzito, tukasalimiana. Jamani kaka, habari nini? Sasa hivi wale mama mjamzito nikakumbuka miaka mingi iliyopita wakati nipo form 4 kwenye geography hapo NECTA. Tumeambiwa ni vitu gani vinasababisha mmomonyoko wa ardhi.
Mimi nikasema kina mama wajawazito. Sasa katika maelezo ndo nikasema jamani, wakishashika ujauzito wanaanza kula udongo. Sasa wanapokula udongo ndo wanatusababishia korongo, mifereji nini. Na kula udongo ukiwa na mimba, ndio maana watoto wanazaliwa wanapenda matope. Mtoto akizaliwa anaanza kufikiria tope liko wapi aende. Sawa.